ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu au chaneli zetu mbili, Sheikh Mwaipopo au Mwaipopo TV na chaneli inayoitwa Kubwa Kuliko TV.
Kubwa TV.
Kubwa Kuliko TV na Mwaipopo TV leo zinataka zizungumze na Watanzania. Lakini nachokuomba kwanza usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Channel hizi mbili zitakuletea mambo mengi. Nenda Instagram, Facebook utatukuta, jina ni hilo hilo. Sasa kwanza kabla sijasema kitu nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, na nianze na maamkizi mema niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu nyote. Naitwa Mhubiri Mwaipopo, Saidi Mwaipopo. Ndugu zangu, juzi tulizungumzia mada kuhusu Mkristo kuomba dua inakubalika. Na nikazungumza, je, mwanamke anaweza kuwa kiongozi? Na nikazungumza kuhusu mafuta. Lakini baadhi ya watu, ukitaka kujua kwamba Waafrika tumebeba dogma ya chuki, sio elimu, chuki, unaweza ukaona comment za watu. Na kuna mtu mmoja kanitukana, katukana mpaka mama aliyenizaa. Huyu mtu simwachi, wallahi na hapa, na nataka nimwambie ajiandae. Mimi simkamati wala sina uwezo kumkamata, wala mimi sio dola wala serikali, mimi ni raia, lakini mimi ni Muislamu. Huyu mimi nitadili naye na nitamshughulikia na ninamharibia maisha. Yaani namwambia ajiandae kabisa. Jina lake nimeshamuona. Huwezi kutukana mzazi wangu. Huwezi kutukana mzazi wangu. Hii nataka nikuonyeshe kwamba adabu yako ikoje. Sasa nataka nikutie adabu ili ujue kwamba na mimi ni nani na nina uwezo gani kwako. Kwa sababu sasa tunaona hii kwa tunakaa kimya bila kuonyesha mfano, kuna baadhi ya watu wanachukulia sisi ni watu poa sana. Sasa nataka nianze mfano kwa huyu muhuni. Huwezi kunitukana mimi na kuvunja heshima ya mzazi aliyenizaa. Hiyo sintokuacha brother. Nakueleza ukweli na nataka nikufanyie interview moja ya hatari, hutopata maisha wala hutokamata pesa mpaka utaingia kaburini. Na wallahi ili nalia hapa. Jina lako nimeshalichukua. Hutopata pesa wala maisha mpaka utaingia kaburini. Hili ndio nataka nikushughulike na wewe. Kwa hilo tu, kufa hutokufa ila cha moto utakiona. Hili la kwanza. Jambo la pili tulizungumza, kwanza niseme kitu kimoja. Mimi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Nimekuwa nikihubiri Afrika Mashariki na duniani na maeneo mengine ya nchi za Afrika na Middle East. Unaposema ni mhubiri wa dini, ina maana ni mtu unayeangalia maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio unakuwa mhubiri. Sasa sidhani kama mhubiri mimi kwa uwezo nilionao alionijalia Mwenyezi Mungu, hata kama kidogo ndicho Mungu alichonipa, kwa sababu elimu zinatofautiana, nikaja nikatengeneza jambo la uongo kumzushia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikabaki kuwa salama. Mimi na uelewa kutosha, na uelewa mkubwa sana, na umri wangu si umri tena wa kufanya uhuni, ni umri wa kuzungumza na kusimamia haki. Kabla sijakwenda huko, nilizungumzia mafuta haya. Nataka nianzie hapa leo. Haya mafuta nimeyazungumza nikasema, jamani, uchawi uko na wachawi wako. Na nikasema mafuta haya sio olive oil zinazotoka Spain na Italy, sio. Nikasema mafuta haya ni zeti zaitun inayotoka Middle East ikiwemo na Palestine. Zeti zaitun kwa Tanzania hayatengenezwi hapa wala Ulaya, yanatoka Middle East. Na kwa bahati nzuri watu wengi wamekuwa wakija kwangu kutumia haya mafuta, Mungu anawajalia na wanapona. Sema sisi Waislamu na mimi Mwaipopo nilivyoumbwa, si mtu wa kutangaza kwa kila linaloweza kumfikia.
Sasa basi nikasema mafuta haya hata mtu awe na uchawi, awe na ushirikina, awe na mashetani mwilini mwake, na mtu ambaye anafanya majambo yake hayaendi, na watu wajue, mwanadamu yoyote ukiona anafanya mambo yake hayaendi, wallahi ujue kwamba wachawi ndio wanaofupisha maisha ya wanadamu. Na dalili zake nikasema ni mtu kupata maradhi yasiyotibika, maumivu makali sana ya kichwa, moyo kuwa unakwenda mbio, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, migogoro ya kifamilia au ndani ya ndoa ya muoaji au muolewaji, kushindwa kushiriki tendo la ndoa, na mtoto wa kike kukataa wachumba wanavyokuja wakiondoka na juta, kijana kushindwa kukaa na mke au kutokuoa, maumivu makali sana unakuwa unasikia ya kifua kama umebeba mzigo, kusikia vitu vinatembea ndani ya tumbo au mwilini, ganzi kukukamata ndani ya miguu na ndani ya vidole. Nikasema matatizo haya yanatokana na ushirikina. Sasa kwa sababu Watanzania tumeumbwa kwa kusema sema tu, asilimia yetu kubwa, japo kwa si wote, kwa kweli Watanzania tuna matatizo makubwa sana, makubwa sana. Mtu anaweza kukurupuka tu, hana elimu yoyote, hana taaluma yoyote, anavyokufikia, yani uwezo wake wa kufikiri ulivyo, anataka alazimishe na mwingine ndio uwezo wake wa kufikiri uwe hivyo. Sivyo hivyo, usinizoee mimi. Ninachokisema mimi nimekisoma. Hakuna mwanadamu anaweza kapata mkosi kwamba ukasema mkosi ni mpango wa Mungu, Mungu kamuundia mtu awe na mkosi. Hakuna. Maisha ya watu wote hao unaona, maisha yote ya watu, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu ameshamwandikia kadari yake, mitihani yake na riziki yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dua inaondoa kadari ya Mungu, lakini sio kila kadari inaondolewa na dua. Kuna mambo mpaka yakufike ili watu walijue. Sasa kuna mambo mengine sio kadari, ni uchawi. Mtoto wa kike kutokuzaa watoto, unapata wakati mwingine maradhi kama ya hospitali, kama ya hospitali, iwe pressure iwe nini, lakini ukienda kutibiwa hospitali hayaponi, yanakuwa yanapandiliana tu. Unataka kuniambia ndio Mungu? Mungu kaja kutesa watu duniani? Mwenyezi Mungu hakuja kutesa watu. Mwenyezi Mungu Rafuru Rahim, yeye ni mpole na ni mwenye huruma. Sasa kuna watu wamekaa wametega masikio kama vijino pembwe. Sasa mimi nashangaa Waislamu na hasa Waislamu wenzangu, badala ya kufanya jitihada za kuendesha dini, kazi yako wewe umekaa kusubiri kwamba Mwaipopo atateleza wapi ili useme uonekane wewe unajua. Ujinga mtupu. Na hii kitu ndio inafanya tufeli na tubaki tunacheza mark time maisha yetu yote, kusubiri matatizo ya watu ndio wewe useme. Kama unajua kusema si useme, mpaka usubiri Mwaipopo aseme na wewe ndio ufandishe. Haiwezekani. Kwa mafuta haya nikasema unayapata kwa chupa hii moja shilingi 20,000. Unaweza kutumia chupa moja ukapona, chupa tano ukapona, chupa 10 ukapona, inategemea ukubwa wa tatizo. Na nikasema mimi nipo, ofisi yetu ipo Magomeni Kagera. Ukishuka kwenye petrol station ya Oilcom, wewe shuka hapo njoo. Kama upajui, naomba wale wanaotaka kuja, sio mtu anayetaka kuuliza yatanifikia vipi, mimi nimeshakuelekeza utaratibu. Mkoani tunatuma, nje kama Ulaya wapi tunatuma kwa DHL. Watu wa Ulaya ujuaji umekuzidini. Watu wa Ulaya ujuaji umewazidi, na ujuaji wenyewe wala sio wa kielimu. Mtu ametoka huko na la saba lake kaenda Ulaya, kajua Kiingereza maneno mawili matatu, basi ni mjuaji. Ni ujuaji wa ajabu tu, anasahau mila ya kwao. Basi watu wengi tunaona wanatoka Ulaya, wanatoka Ufaransa, wanatoka Marekani, wanakuja hapa, lakini hatutaki kuonyesha watu. Mfano, hebu naomba muonyeshe kidogo huyu mtu. Huyu mtu wallahi ana miaka 10, alisema zaidi ya 10 hajalala usingizi. Ana shetani wa hatari, jini mahaba. Ameshindwa kushiriki tendo la ndoa na mkewe.
Mpaka amefilisika kwisha kabisa huyu mtu. Jana kaja, kaingia tu ndani nilivyomgusa na mafuta tu chini. Tumemtoa jini mahaba hapa. Na huyu tunamuweka ili watu waone, lakini hatukupenda watu waone. Hebu tuweke. Mimi nie. Kwa mweke tu, usimwogope. Mweke, mweke. Tosha. Aya, sema haraka, wewe jini gani? Wewe jini gani? Eh? Wewe jini gani? Sema haraka, wewe jini gani? Nitakuua. Aya, tuambie wewe jini gani? Muongeze mafuta tena shehe. Muongeze tena. Muongeze tena, hana adabu. Tulia tukumalize. Tulia shetani. We tulia. Muongeze mengine. Maliza kabisa. Muue kabisa. Muue kabisa. Una adabu wewe. Nafikiri mnamuona eh? Mmeona eh? Sasa hao watu tunao wengi lakini hatutaki kuonyesha, ni mafuta tu haya. Sasa acha huyu ana jini wa kupanda, wako wengine hata jini wa kupanda hauna, una jini wa kero. Yaani anakuwa analeta kero tu kwako, shida na dhiki na matatizo mengine. Huyu ashukuru Mungu amepanda. Sasa atakayehitaji mafuta haya ataniona kwa namba zangu za simu, hizo ziko hapo. Ukiwa ndani ya nchi piga kwa namba ya kawaida, ukiwa nje ya nchi tumia WhatsApp. Sasa naomba mnisikilize. Nitaongelea mambo matatu mawili yaliyobaki. Je, Uislamu unaruhusu mwanamke kuwa kiongozi? Ili neno nataka nirudie tena watu wajue. Na jambo la pili nitazungumzia, je, Mkristo akiomba dua Mungu anaisikia? Wengine wakakurupuka, oh, Mungu gani? Anaomba kwa jina la Yesu. Yesu yeye ndo anaitikadi Mungu. Sasa Yesu atasikia? Waislamu, hebu tujaribu kusoma. Hii dini ya Mungu haiendeshwi kwa akili zako. Na anayetoa riziki sio Muislamu, ni Mwenyezi Mungu. Sifa ya Mungu mpa mtakaye na anamnyima anayemtaka. Angesema nawapa Waislamu tu ambao wacha Mungu. Sifa ya Mwenyezi Mungu anawapa wema na wabaya. Na ndio maana hata mashoga, kuna dhambi mbaya kama ushoga na liwati, wanaofanya liwati na anayemfanyia mwanaume mwenzake. Kitu ambacho sijawahi kuona hata jogoo anampanda jogoo mwenzie, lakini mwanadamu anafanya kumuingilia mwanaume mwenzake, lakini bado Mungu anampa riziki. Kwani nyinyi hamjui hili tukio kwamba ni baya? Sasa naomba mnisikilize kwa makini sana. Kristo akiomba dua Mungu anasikia. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Wallahi billahi, Mungu anasikia. Aombe kwa lugha yoyote, Mwenyezi Mungu anamsikia na anampa. Anasikia na anampa. Mfano nikupeni watukufu wa Kiislamu, kabla tujaanza kutoa dalili. Natoa dalili ya kwanza ya akili tu za kawaida, sio ya aya ya Mungu. Akili tu naanza nazo. Hivi mfano nikuulizeni Waislamu, wewe amekuja kwako Mkristo. Wewe unaitwa Bwana Abdalla, amekuja kwako John Mkristo. Akakwambia bwana, mimi nauguliwa na mtoto wangu, unisaidie 100,000 akafanye mtoto matibabu. Ukatoa 100,000 ukampa yule Mkristo. Mkristo yule akasema, la, asante sana kaka yangu Mohamed, Mwenyezi Mungu akulipe, akuongezee sana dunia na kesho akhera. Mkristo anakuambia maneno haya, hivi ile dua Mungu hawezi kuipokea? Mkristo anakuombea mema wewe kheri, Mungu hawezi kupokea? Unajua kuna vitu vingine havihitaji hata elimu ya chuo kikuu, ni elimu ndogo tu. Kwa sababu Muislamu umeombewa dua ya kheri utasema Mungu anapokea. Angekulani ungesema Mungu apokei. Waislamu wenzangu. Kwa hiyo Mungu anapokea hiyo dua na atakupa hapa na kesho akhera atakulipa fungu lako kwa sababu umemwezesha huyu Mkristo. Anaipokea. Acha hiyo. Hivi unataka kuniambia ukimdhulumu Mkristo, Mkristo ana kazi yake, alafu wewe ukamdhulumu ukamwambia ondoka zako hapa kwanza Mkristo, sikulipi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yokupeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Huyu Mkristo ukimdhulumu akiomba dua, wewe haiwezi kupata laana ya Mungu. Utakwenda tu peponi hivi umemdhulumu Mkristo. Unapata dhambi na ni dhuluma. Umemdhulumu Mkristo. Sasa kwa nini Mungu asikie? Kama ulisema Mkristo Mungu amsikii. Sasa ndio maana Mungu wa Kristo, jamani Waislamu, mnashindwa kuelewa.
Mwetu tunajaribu kutuliza akili tusiwe na jazba. Siku moja niliwahi kutoa hapa mada nikasema kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ukristo ulikuwepo kabla ya Mtume. Ikawa nongwa. Oh, wewe uko hivi. Kwanza kusoma. Yaani Muislamu anataka uendeshe dini kwa kumfurahisha yeye, sio kwa kusimamia haki. Shekhe, Ukristo ulikuwepo kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi aya ya Qur'ani ipo. Surati Haji sura 22 aya 39 au anzia 40 pale. Na kama Mungu asingeliwakinga yangelivunjwa makanisa, mahekalu na misikiti ambamo jina la Mungu linatajwa humo. Sasa kama Ukristo usingekuwepo, hayo makanisa Mungu anamshushia wahi mtume kwamba yangelivunjwa, yangelivunjwa makanisa gani? Makanisa wanaingia watu gani? Sio Wakristo. Wakristo. Kwa hiyo Ukristo ulikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa pili, Najashi. Mfalme Najashi alikuwa ni mtawala wa nchi moja inaitwa Habeshi, Ethiopia. Yeye alikuwa ni padri, yeye alikuwa ni mtawala mfalme, na alikuwa mwadilifu, na alikuwa ni msomi wa Torati na Injili. Na Mungu ameshusha aya ndani ya Qur'an, Surati Maida sura ya 5 aya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao wako wanavioni na wachao Mungu, wakiona haki wanaifuata. Aya, kwa nini Mungu amesema wanavioni? Ina maana Wakristo wasomi na Mungu anawatambua. Wamo wasomi wa Kikristo. Sasa huyu mfalme si alikuwa mtawala wakati wa mtume yuko katika mji wa Maka, na mtume akamwambia maswahaba, nendeni kwa huyo Mkristo ni mwadilifu, mtapata hifadhi. Sasa wewe utakataje kwamba Wakristo, ukimwambia mtu wale Wakristo na hawa tofauti? Shekhe, nenda kasome dini, acha kusoma maneno ya watu. Dini ni kuweza namna kuchanganua mambo. Mimi si mhubiri wa uchochoroni, mimi ni international preachers. Hata ukiniona sina elimu, sina sababu ya kujinufaisha kujifaidisha kwako, lakini IQ yangu ni kubwa sana katika mambo ya dialogue. Si mtu mjinga nikachezea dini ya Mwenyezi Mungu. Naheshimu dini yangu. Sasa hoja ya pili, je, Mkristo anapomwombea Muislamu masala ya duniani hapa, mfano mimi niwe waziri mkuu, nimekuja kwako wewe ni mchungaji, sikuja kama Saidi, nimekuja kama waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nisikilizeni hapo Waislamu, nimekuja kwako kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio Jamhuri ya Kiislamu, ya Muungano. Na serikali inayoongoza imesema haina dini. Ninakuja kwako, unakuja kuniombea masala ya dunia, serikali yangu ifanikiwe, mambo yaende mambo sawa duniani. Hivi kwa akili yako hiyo dua Mungu aipokee? Mungu anaipokea. Na ndio maana katika Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya ya 200, someni hiyo aya. Mungu anasema wapo waja wangu ambao ni wema, humuomba Mwenyezi Mungu husema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mungu tupe duniani sana na kesho akhera ukatupe. Allah anawapa. Na wako waja wengine wanasema Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani sana, na Mungu anawapa. Na ile dua aliomba Ibrahimu kule, akamwambia Mungu wape watu wa jangwa la Arabu lote. Mungu akasema nitawapa na hata watakao kufuru nitawapa. Sasa wewe unakataa nini? Unapinga nini? Sasa yule waziri mkuu anapokwenda kuombewa na huyu mchungaji wa askofu padri, ameiombea serikali isiyokuwa na dini. Mbona hivi ni vitu vidogo sana? Serikali isiyokuwa na dini, mtu yoyote anaiombea, imeshakwambia haina dini. Ndio maana Ikulu hakuna msikiti wala kanisa, bungani hakuna msalaba wala nini wala msikiti. Watu wanakwenda mbele kwa mbele, watu wamekaa wakatengeneza miongozo yao. Na ndio maana nikasema mtu yoyote mwenye uchaji wa Mungu Wallahi hawezi kuacha ushehe wala uhubiri akaenda kugombea kwa hata mwenyekiti wa mtaa, udiwani wala ubunge. Hawezi. Nilishawapa mfano Salum Msabaha Zanzibar, wakati ule wakafu, kama unamfahamu Salum Msabaha. Na Sobato alimwambia acha usiende huko siko, akang'ania, lakini alifedheka. Sasa tunapozungumza masuala haya tupunguze sana miemko, tupunguze miemko. Sasa kwa maneno haya, mtu mmoja kanitukana mimi, kamtukana mama yangu. Wallahi huyu nimesema nitapita naye, siwezi kumwacha. Mimi nazungumza haki, sizungumzi chuki. Na kama mnasema hilo Waislamu, hebu ngoja nikuulizeni, kama kweli tuko serious kuhusu Wakristo, mbona masheikh wameunda kamati ya umoja wa dini wa Wakristo na Waislamu? Ina maana mnaweza mkaunda viongozi wa dini, umoja wa watu wa dini, alafu msimuombe Mungu na Mungu asiwasikie kweli? Hamuoni kwamba nyinyi mna jazba tu? Na wale waliounda kamati hizo ni masheikh, ni wanavyoni. Ina maana wanavyoni ni wajinga kiwango hicho. Jambo la pili, pale KCMC Moshi nimesha kwenda mimi. Ukiingia kwenye hospitali ya KCMC Moshi kuna bango kubwa limeandikwa, sisi tunatibu, Kristo ndio anaponya, na Waislamu wanaingia mle kutibiwa na wanapona. Sasa hapo napo hamuombei na Kristo. Mimi nauliza maswali ya hoja, sikurupuki. Mimi najenga hoja kwa sababu hii dini ni ya hoja, sio dini ya chuki au jazba, kwamba mimi nimeeleza ukweli. Sasa maswala ya kesho mbele ya Mungu, anayetakiwa kwenda peponi kwa mujibu wa imani yangu mimi kama Muislamu ni muumini wa Kiislamu. Kwa imani yangu, kwa imani ya Mkristo ni muumini wa Kikristo. Yaani huu ndio ukweli, lakini watu wawili hawa tunaishi kwa kuvumiliana. Kwa imani yangu mimi na yakini ili niende peponi, wallahi thumma wallahi, lazima niwe na imani kwamba mimi Muislamu nikifa katika Uislamu, Allah kwa huruma yake atanipeleka janna. Na Mkristo ndio maana ana imani na anatuhubiria sisi tuokoke, tupige goti kwa Bwana Yesu tutaokolewa, kwa sababu Mkristo ana imani kwa imani yake kwamba bila kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako huwezi kupata ufalme wa Mungu. Huu ndio ukweli. Sasa kwa imani yangu mimi na kwa mafundisho ya Qur'ani yangu, Mkristo hawezi kwenda peponi, ndio imani yangu inayoniambia. Na kwa imani ya Mkristo, kwa imani yake ya Biblia yake, Muislamu hawezi kwenda peponi. Sasa tunaishi duniani kwa kuvumiliana. Ndio maana serikali ikasema haina dini, wenye dini ni sisi. Sijui kama naeleweka hapo ndugu zanguni, eh? Sasa kama mtu hatonielewa hilo, ana chuki zake binafsi. Na mimi mambo ya chuki utajua wewe mwenyewe. Swala la pili sasa, hili nalo ndio mnisikilize kwa umakini sana, kwa sababu watu wengi wanataka kuchanganya mambo, na ukiona mtu anachanganya mambo ni ufinyu wa uelewa. Elimu za dini kwa baadhi ya watu wanalazimisha. Wewe huwezi ukaona elimu ya dini Mungu akakufundia kujua dini, mzinifu wewe, roho mbaya, mchoyo wewe, mshirikina wewe, munafiki, msambituna wewe. Hivi kwa akili yako Mungu anaweza kaweka ufunuo ndani ya kichwa chako cha kuelewa maneno ya Mungu? Wewe unajiita shekhe, unataka neema zote ziwe kwako shekhe. Unataka gari zuri uwe nalo wewe, wake wanne wazuri uwe nao wewe, watoto wazuri uwe nao wewe, wasome shule nzuri watoto wako wewe, chakula kizuri uwe nacho wewe, unaenda kujiombea maslahi yako wewe, huangalii umma wa Kiislamu. Alafu kwa akili yako unataka Mungu akupe haki ya kutosha kufikiri kuhusu dini. Huyo Mungu gani? Mungu anawafunulia waja wema, wanavioni waadilifu, wale ndio Mungu anawapa haki kubwa ya kufikiri kuhusu dini. Wakizungumza jambo la dini, Allah anatia uzito ndani ya vinywa vyao. Wewe mchoyo tu, kazi umekaa na makanzu bululu bululu bululu. Ukienda kuzungumza kwenye hadhara unazungumza elimu yako tu. Basi mimi nimesoma mpaka Saudia, wakati nasoma Saudia ilikuwa hivi na hivi. Basi mimi nimesoma Tanga, niliposoma Tanga ikawa hivi, mimi nimetahalaju Misri. Inatusaidia nini? Na ni ushamba wa elimu. Uliwahi kuwakuta maprofesa kama kina Lipumba? Wewe utaenda kuangalia kwenye mitandao kwa CV zake, shauri yako. Tutakuamini ni msomi kwa vitendo vyako na utu wako, na aliyepewa hekima amepewa heri kubwa.
Unatuambia sisi tushibishe elimu kwa maneno. Na wallahi mimi nazungumza kila siku, niko wazi kabisa. Tupeni vitengo wengine muone. Mbona mnatubania? Hata tukianzisha mambo yetu huku mnayashikilia, kwa sababu najua tutakwenda kwa kasi, jamii itatusapoti, tuna uwezo. Ukiniambia elimu, elimu unafikiri mchezo elimu wewe? Karume ameongoza Zanzibar na darasa la pili na kafanya mambo makubwa sana. Paul Kagame hapa Uganda, nani Rwanda, ni form 4 tu, lakini kafanya mambo makubwa. Omar Bashir Sudani hana CV yoyote kuonesha ni msomi, ni mtu wa kawaida tu sana kielimu. Sasa unaweza ukawa na elimu lakini Mungu kafunga ufahamu wako. Alhaji Idi Amin Dada Uganda ametawala miaka 8. Obote na digrii yake amepinduliwa. Katawala sijui miaka 6 Obote. Sasa nani msomi hapa anaonekana? Unajua kuna vitu vingine vya ajabu vya hovyo tu. Na tunaposema elimu, elimu zina daraja. Unaweza kuwa na elimu lakini ufahamu huna. Elimu kitu kingine, ufahamu kitu kingine. Sasa narudi hapa. Leo nataka niwaingize darasani kidogo. Narudi hapa sasa, mnisikilize Wakristo na Waislamu, kwa sababu huwa mnashirikiana katika mambo ya hovyo kama haya. Nisikilizeni. Wakristo wengi na Waislamu wengi wamekuwa wananiuliza, wewe Mwaipopo umekaa unamtetea Samia, unajifanya kwamba anafaa kuwa kiongozi wakati Qur'ani imekataza mwanamke kuwa kiongozi. Allah. Kwa hiyo sasa hivi Wakristo na Waislamu mnashirikiana ili kutaka kumhujumu rais kwa sababu yeye ni mwanamke, eti Qur'ani imekataza asiwe kiongozi. Si ndio maana yake? Hivi kama kweli nyinyi Wakristo nyinyi ni watu wema na nyinyi Waislamu mnashirikiana kwa hilo, hebu nikuulizeni swali moja. Hivi katika hii Qur'ani imesema, Mungu kasema hilo tu basi ndio mliona la maana. Hilo tu la mwanamke kuwa kiongozi. Tuanze kwanza na hilo. Hilo tu ndio Mungu kaliona. Mnaliona nyinyi Mungu kataza. Mbona nguruwe mnakula na Mungu amekataza tusile nguruwe ndani ya Qur'ani? Mbona mnakula? Mbona pombe mnakunywa, Waislamu na Wakristo mnashirikiana na Mungu amekataza pombe? Mbona zinaa mnazini, Waislamu na Wakristo mnazini, na ukiamini Ramadhani ikifika wote mna stop. Na Mungu amesema wala usikaribie zinaa, hakuna dhambi chafu kama zinaa. Lakini watu mnazini, mbona msemi? Twendeni mahakama ya kadhi, Wakristo mbona mlikataa Waislamu wasipewe? Kwa sababu gani? OIC, Organization Islamic Country, kuiunganisha Tanzania, mbona mlikataa? Kwa sababu gani? Kwa sababu Tanzania ni secular government, sio Islamic government wala sio Christian government. Sasa narudi kwa mwanamke kwa kiongozi. Mnisikilize sana. Uislamu kama Uislamu umekataza mwanamke kuwa kiongozi. Umekataza kwa asilimia 100 kabisa, wala usiwezi kupinga, ni aya ya Mungu umekataza. Na ndio maana hata Roman Catholic huwezi kukuta sister akaongoza misa kanisani. Wana misingi yao, hata sisi Waislamu hali kadhalika. Lakini nataka niulizeni hivi kweli mnazungumza haya maneno kwa kutoka ndani ya moyo kwa ushabiki? Tanzania sio serikali ya Kiislamu. Tanzania ni serikali ya kisekula, haina dini. Kwa nini mnataka muilazimishe dini ingie tu kwa hili? Ngoja. Tanzania yoyote anaweza kuwa kiongozi. Yoyote, yoyote. Mmasai, Mbalabegi, Msukuma, Mnyakyusa, Muhaya, Mungoni, Msambaa, Mzigua, yoyote madamu amekizi na amepitishwa na chama chake na wananchi wakavote, anaweza kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Serikali ya Tanzania sio ya kidini, ila Samia Suluhu Hassan angekuwa yeye ni mufti wa Tanzania au kadhi, hiyo kweli. Au Rais Samia angekuwa yeye angekuwa anaongoza Waislamu, ni nchi ya Kiislamu, hapo ni kweli. Lakini Rais Samia si aongozi Waislamu wala Wakristo. Ndio maana akiitwa kanisani anakwenda kama kiongozi. Rais ni taasisi. Na kama mkisema hivyo kwamba Uislamu umekataza hilo, sasa Uislamu hautaki sisi Waislamu tuongozwe na Mkristo. Mbona Mkapa amekuwa rais nchi? Mimi nakwenda kwa hoja, tusilete ujanja ujanja kwenye dini, kutaka kutumia dini kudhoofisha watu wasifanye mambo yao. Na kama ni hivyo Wakristo, mbona Kikwete amekuwa rais Muislamu nchi? Kwa sababu Wakristo hawezi kuongozwa na Muislamu.
Katika maisha yao ya kidunia. Kwa sababu papa kule Vatican au askofu wa nchi nzima, sijawahi kuona askofu Muislamu akavaa msalaba akaenda akawasalisha kanisani. Mliwahi kuona wapi? Kwa sababu Wakristo wana mila yao na Waislamu wana mila yetu. Kwa nimependa leo nichanganue hili, kama mtu atasema mengine aseme kwa chuki zake na aseme. Lakini Tanzania sio nchi ya Kiislamu wala sio nchi ya Kikristo. Mtu yoyote anaweza akawa kiongozi. Mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi bila kuingilia mamlaka ya mtu yoyote. Ingelikuwa ni nchi ya Kiislamu, haiwezekani mwanamke kuwa kiongozi. Kwa hiyo mtu yoyote ana Rais Samia kwa Tanzania anaweza kuwa kiongozi na ana uwezo wa kuongoza na anafaa kuwa kiongozi. Kuhusu mafuta haya nimalizie sasa tena. Ndugu zangu, nimalize na haya mafuta. Mmeona huko huyo mtu aliyesumbuliwa na shetani. Haya mafuta hata chupa hii moja ikikaa tu ndani ya nyumba yako hivi, wallahi na hapa hakuna shetani wa kuweza kuingia. Haingii, hata mchawi haingii, utamkuta hapo nje ananing'inia. Kwa sababu haya ni kiboko cha wachawi na yanaumiza wachawi, yanaumiza mashetani na majini. Ndugu zangu, ni mada yangu leo ilikuwa ni hiyo, ni mada mtambuka, ni mada kali. Naomba Watanzania waelewe, tuache sana kuvamia vitu bila elimu. Hizi dini zinataka watu wasome wazielewe. Sio wasome tu, dini inataka watu wasome waelewe. Na ukielewa dini ndio uzungumze. Huyu Mungu sio Mungu wa Waislamu wala Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa watu wote, wema na wabaya, ni Mwenyezi Mungu huyo. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayeua Wakristo ni Allah, anayeua Waislamu ni Allah, anayetoa mamlaka kwa Waislamu ni Allah, na anayetoa, utakataa tu kwa kubadilisha lugha, huyu sijui Jehova, huyu Yawe, sijui, ni huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni huyo huyo. Ni huyo huyo. Ni sawa na kusema sasa hivi eti mimi siongozwi na serikali ya Rais Samia Suluhu. Watu hawana akili. Kwamba mimi naongozwa na serikali ya Mzee Mwinyi. Mwinyi ilishapita baba. Ya Mkapa ilishapita baba. Ya Jakaya ilishapita baba. Ya Magu Mungu ameshamchukua. Sasa ni serikali ya Samia Suluhu Hassan ndiye anayewajibika kwako. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitake hivyo ndio hivyo hivyo. Kama utaki kanywa sumu ya panya, tutakukuta mbele ya Mungu. Kwani sisi tuna shida? Huu ndio kweli. Kama utaki kachukua sumu ya panya dukani, koroga, kunywa, tutakukuta mbele ya Mungu na tusubiri siku ya hukumu. Wema watakaa huku, wabaya huku, lakini hapa duniani Mungu hachagui. Wallahi nakuapieni, msidanganywe. Hapa duniani Mungu anampa yoyote atakaye, na wala kigezo cha mtu kupewa hapa duniani si ndio sababu ya kwenda mbinguni. Hakuna. Kuna watu waovu hapa duniani wamepewa na kesho wanakwenda kula moto. Na ndio maana sisi Waislamu tukatakiwa kumwomba Mungu atupe mwisho mwema. Na usimhukumu mtu kwa makosa ya juzi, mhukumu mtu kwa dhambi anayokufa nayo. Huo ndio Uislamu. Tumuombe Mungu atupe mwisho mwema. Niwashukuru sana wazee wangu, mada ya leo ni mtambuka. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Channel mbili hizi zitakuletea mambo mengi. Utakwenda Insta, utakwenda Facebook, utatupata huko. Mambo yetu mengi utayapata ya dunia na akhera. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.